Katika hali ilivyo ni dhaifu na tena ni dunifu kidogo, ila kwa mapungufu walionao wanajitahidi, wamepata hapa tuma vyombo kidogo, wanajaribu yani waonekane pia wao wako ni katika hatima ni kama za watu wengine ama kama makanisa mengine. Tunamshukuru Mungu kwalo, ila kama tunaweza pata hasa mwenye kutuongezea ama mwenye kutubeba kwa hali hiyo, itaonekana kanisa sawasawa. Hata kama tumejitahidi, tumefika hapa, tumefika, lakini tumevuta wamama, wajane, yatima katika mchanga mbalimbali, lakini basi Mungu atusaidie kama anaweza mpitia yeyote, ni kwa ajili ya kutupamba kuliko tulivyo, inaweza kuwa ni mzuri. Ni kwa sababu azimio letu kweli, neno la Mungu tukalike mahali ambako panapendeza, na hivyo katika hali hii wamefikia, wamejivuta ama wamechukua miaka mingi kufika, lakini katika namna za ufadhili wowote, kama Mungu akijalia, yawezekana tukapite mahali hapa. Otherwise ndani humu kuna wajane ambao sisi wenyewe hujitahidi, ikiwezekana tuwaonyeshe kwamba tunaweza wasaidia, lakini inakuanga hali dunifu kwa sababu namna ya kanisa iliyomo ni kanisa bado iko chini kwa kuwa na chochote kile cha kumsawadi hasa mayatima na wajane. Kwa hivyo kama kuna yule anaweza kuwa anakuzwa kwa ajili ya hawa wajane, wamo ni wengi, hata leo hii hawajatokezea, lakini basi tutamtukuza Bwana ni kwa sababu Mungu hupitia katika njia zake na hali zake kudhibitika. Vivyo hivyo kuna hao vipofu amesema, ndani mwetu kuna kijana na kuna mama, na hawa mama ya wakongwe vile vile. Kwa hivyo hivyo ni Mungu awapitie, hivyo ni Mungu awakuze na akaendeleze neno lake kukua katika hatima ile Mungu anakusudia ifike, sababu hatuoni kama tumefika, tuna mapungufu mengi, lakini katika Bwana tunamwaminia, ndio tunajikaza, yaani tusionekane hatupo, bali tupo na Mungu. Iwapo ataingilia, basi atatupamba kwa namna ile atapendezwa tukafike. Mnenaji amesema kuna tiles, kwa hivyo tunazihitaji kama zitapatikana. Hata ilikuwa tuipanue kanisa, sababu walio na kiu ya kuja na kulisikiza neno la Mungu kweli wanapatikana, lakini mikono zao nazo zimepungua ama hazina kitu ndani mwake. Ndio ombi letu kwa Bwana akaingilie na akatimize yale yaliyo matamanio ya mioyo zetu. Otherwise, mgeni wetu tunakushukuru ni kwa ajili ya kutujia, ni kwa sababu hata wengine wetu walio na runinga watajiona, na si Bwana akapanue hata na mipaka za hiyo TV, ni kwa sababu zikipanuka zitakuwa zimetuinulia hata ndani sisi ndani mwao. Kwa hivyo sina mengi, msemaji wa leo ama aliyetuletea mgeni, nataka nikomee hapo, na ningalipenda kabla watu wajaenda tusemesane kuhusu matanga tulionao, kile kidogo.